Ndugu yangu mwenezi, karibu uongee na media ya Chama cha Mapinduzi.
Rebeka. Asante sana ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa ndugu Sadi Omari, katibu wa siasa na uenezi wa tawi la Mzambarauni, kata ya Mabibo. Na kama unavyoona leo tupo katika ile shughuli ya uchaguzi wa mashina, na hapa ndipo shina namba 1, na uchaguzi tumeufungua kuanzia saa 6 mpaka sasa unaendelea, lakini unaenda vizuri. Kwa hiyo na wanachama wamejitokeza vizuri, sema tu labda umechelewa kidogo, unakuta wanachama walijazana kama uchaguzi wa serikali. Kwa hiyo ndugu mwandishi, bila tatizo tuseme bwana CCM bado wanaipenda chama chao na wanaitikia wito. Kwa nami sipoteze maneno mengi kwa sababu leo ni siku ya uchaguzi. Napenda nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti naye wa chama, kwa sababu ninaye hapa, naye kidogo ajitambue na ajieleze, afu aendelee na utaratibu mwingine. Karibu ndugu mwenyekiti.
Asante sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa jina naitwa Musa Nasoro Kapongo, ni mwenyekiti wa tawi la Mzambarauni. Niko hapa kwenye shina namba 1 kujaribu kuangalia mambo yanakwendaje, lakini nimekuta mambo yanaenda vizuri, watu wamejitokeza kwa wingi, wanachama wanapiga kura, na sasa hivi mwandishi, kama unavyoona tumekaa hapa angalau kusubiri, maana wengi wameshapiga kura, lakini kwa sababu muda bado hatuhesabu sasa hivi, tunasubiri subiri pengine wengine ambao pengine walikuwa makanisani na nini, ili tuangalie muda gani watakuja kupiga kura. Sasa nisiwe msemaji sana kwa sababu tuna mwenezi hapa wa chama kata yetu ya Mabibo. Nimkaribishe ili naye atoe machache. Karibu mwenezi.
Asante. Kwa majina naitwa Hilda Martin Kambanga, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Niko hapa kutembelea kituo cha uchaguzi katika tawi la Mzambarauni shina namba 1. Kama tunavyoona, zoezi la upigaji wa kura linaendelea na wanachama wamekuwa na mwitikio mkubwa na hari kubwa kwa maana ya kuchagua viongozi wao kwenye ngazi ya mashina. Kama inavyotambulika ndani ya Chama cha Mapinduzi, msingi wake mkubwa uko kwa wenyeviti wa mashina. Hivyo basi wanachama wamefurahia na wako tayari kutafuta viongozi wa ngazi ya mashina, na zoezi limeenda vizuri mpaka dakika hii, na uchaguzi unaenda kwa haki na uwazi mkubwa na amani na mshikamano mkubwa. Asante.
Haya, msimamizi wetu wa uchaguzi, media yetu inakupa nafasi kuongelea mawili matatu. Kwanza jitambulishe, afu ongelee mawili matatu kutokana na uchaguzi wetu wa leo. Shina hili ni shina namba ngapi? Lina wanachama wangapi? Wangapi waliojitokeza kupiga kura na wagombea walikuwa wangapi? Kwa nafasi ya wenyekiti, makatibu na wajumbe. Karibu.
Kwa majina naitwa Aisha Selemani. Kwa jina naitwa Aisha Selemani Simba, ni msimamizi wa uchaguzi katika shina namba 1 la tawi la Mzambarauni mtaa wa Karungu. Wanachama waliojitokeza wenye rejea jumla yao ni 131. Waliojitokeza kupiga kura ni wanachama 66. Wagombea wenye viti ni wawili, wagombea uchaguzi, wagombea ujumbe ni wawili na mgombea nafasi ya ukatibu ni mmoja. Uchaguzi umeenda vizuri mpaka dakika hii bado unaendelea vizuri na wanachama waliojitokeza ni hao, na uchaguzi unaendelea vizuri, hauna tatizo.
Aha. Kuna changamoto zilizotokea?
Changamoto zipo ndogo ndogo zilizotokea kwa wengine kwa kutokuwa na uelewa, lakini tuliwaelewesha na tukarekebisha, uchaguzi umeenda vizuri.
Asante.
Asante.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu na kiendelee kustawi.
Kiendelee kustawi. Sisi tunasema Ubungo yetu, Fahari yetu, Ubungo yetu, fahari yetu. Ndugu yangu, hongera sana kwa kuibuka mshindi.
Nashukuru sana, asante.
Japokuwa kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, huwa hakuna mshindi kwa sababu sote ni wamoja, isipokuwa yupo aliyeibuka tu, lakini sote ni washindi.
Sawa sawa. Sawa.
Baada ya kusema hayo, nikupe nafasi ujitambulishe jina lako, alafu watambulishe na waliopo hapa. Tumkaribishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa ongee mawili matatu, naye amkaribishe msimamizi na msimamizi atamkaribisha kiongozi wetu wa kata. Asante sana, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Suleiman Said Neka, ndio mwenyekiti mpya wa Chama cha Mapinduzi shina namba 3. Baada ya uchaguzi kufanyika kwa uhuru na haki, wanachama wenzangu wameridhia kuaminiwa kiongozi wao, basi wamenichagua. Kwa badala hapo tulichaguliwa na kamati ile watu wanne ambao tuweza kufanya nao kazi kwa pamoja. Kwa miongoni mwao tumezingatia jinsia. Kuna kina mama wapo wawili na si wa kiume wako watatu. Kwa labda nikimtambulisha mmoja mmoja, nikianza na mama hapa, huyu ni Pili Juma, yeye ambaye ndiye katibu wa shina namba 3. Na huyu mama pia naye ni Sada Uthman Jumanne, na yeye ni mjumbe katika kamati ya wajumbe watu wanne.
CCM oye!
Oi.
Na huyu ndo mzee wangu mkongwe katika siasa ni Abdalla Muradi Abdalla Kisau Mnyao. Ni yeye ni mmoja wa wajumbe kamati ya watu wanne. Kwa badala hapo sasa nimkaribishe bado mmoja.
Kama ipo haina shida.
Karibishe msimamizi.
Karibisha mwenyekiti wa serikali.
Kwa baada hapo sasa nimkaribishe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na wakati huo yeye ni mjumbe wa kamati ya siasa kutokana na kanuni za chama. Kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, yeye anakuwa moja kwa moja mjumbe wa kamati ya siasa katika tawi analotoka. Kwa hiyo sio mwingine bali ni Mheshimiwa Kitogo. Kwa yeye sasa naweza kumtambulisha msimamizi wa uchaguzi
Asante.
na kumkaribisha kiongozi wa kata.
Karibu mjumbe wa kamati ya siasa.
Asante ndugu mtangazaji, mimi ni kwa majina naitwa Saidi Hassan Kitogo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi la Kisimani. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja hapa kama msimamizi wa uchaguzi shina namba 3, kama alivyokwisha sema mjumbe wetu mpya kwamba yeye ameshinda kwa kura zake 22, mtu wa pili akapata kura 16 na mtu wa tatu akapata kura 10. Lakini usimamizi huu sikuja peke yangu, nimekuja na msimamizi mwenzangu, nafikiri atajitambulisha kwa majina yake. Naomba niishie hapo kiongozi.
Asante na hongera.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Bernard Mbwana, ni mjumbe wa mkutano mkuu kata, lakini nimefika mahali hapa kama msimamizi wa uchaguzi katika shina namba 3 ambalo tumepata mjumbe wetu kama alivyojitambulisha mwanzo, na uchaguzi umekuwa uhuru na wa haki na wote wameridhia, tumemaliza kwa usalama. Asante. Naomba nimkaribishe mwenezi wetu wa kata aweze kuendelea.
Asante. Kwa majina naitwa Hilda Martin Kambanga, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo, na hapa niko katika kituo chingine kati ya matawi yangu 11 ya kata ya Mabibo, ya shina namba 3 tawi la Kisimani, wakiendelea kufanya shughuli za uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa shina.
Hakika ninamshukuru Mwenyezi Mungu, na hii ni kutokana na maandalizi ambayo sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo kutambua kuweza kufanya semina elekezi kabla ya kwenda kwenye uchaguzi ili kuhakikisha kwamba amani na mshikamano ndani ya chama chetu unaendelea kuimarika ili chama chetu kiweze kujipambanua na kuweza kupata wafuasi walio wengi, huku wakiamini kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama pekee ambacho kinadumisha umoja, amani na mshikamano. Asante.
Ubungo yetu,
Fahari yetu,
fahari yetu.
Ubungo yetu.
Asante.